Mwanamke ambaye anauza sura, hatulii nyumbani, huyu ni mwanachama wa nani? Wa Ibilisi, ni mwanamtandao, hatuhitaji. Ikiwa mwanadada ulikubali ndoa ya Kiislamu, wakati unaolewa lilitajwa jina la Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, tafsiri yake ulivyokuja kwenye ndoa uwe tayari kuishi maisha ya Kiislamu. Kwa nini unagombana na mmeo? Sababu kubwa, wewe unapenda kuuza sura. Kila mme akirudi nyumbani utulii, shughuli gani itokee lazima uende, ukinyimwa ruhusa unaenda kiutemi. Sasa maisha gani? Ulikubali ndoa ya Kiislamu, kwa nini ulikosa kujua Uislamu? Wanaume, tutangulie kuijua saikolojia ya mapenzi. Haya leo maisha yanayotutesa katika majumba ni matokeo ya kuto kutangulia kujua tabia za nani? Za wanawake. Na ndio maana wanawake wanatutesa katika majumba. Wanawake mcharuko ni maangamizi ya dunia. Albaraka ni mwanamke wa tano. Sifa ya mwanamke huyu kiguu na njia, kazi yake ni kuuza sura, anajipula. Hatakiwi Muislamu kuanika. Mwanamke ukishaolewa, mwili wako ni mali ya mume, mwenye yake ya kuona mapambo yako ni mume na si mwingine. Leo mnapata wapi ujasiri wanawake? Mpo ndani ya ndoa, mnavaa nguo za kubana, mkitembea barabarani, mnapaka shedo, mnapaka malipustiki, mnajimwagia pafyumu kama mvua, huku mkikatiza kona za barabarani, mnaanika maumbile yenu. Mnamwanikia nani ikiwa aliyekuoa yuko nyumbani? Mwanamke mcharuko ni maangamizi ya dunia. Mwanamke wa sita anaitwa Asharaka. Sharaka huyu ni mwanamke machinoa, mjuaji sana, mbea, yani kila kitu yeye ndo anafanya nini, anajua. Ukizungumza siasa yeye yumo, ukizungumza uchumi yumo, ukizungumza mambo ya kiuni yumo, ukizungumza dini anakuambia naijua. Mimi dini naijua. Qul a'udhu binasi malikinasi lainasi, unibabaishi kaa geji fulani, yani kila kitu anakijua. Wanawake hawa wengi ni wachonganishi, wafitinishaji. Wanawake hawa sifa yao, hata kama akimkosea mume, mume ukimwambia unanikosea, huwa hayuko tayari kukubali makosa. Hawa wanawake hawa wanaitwa machinoa, kila kitu wanajua wao, hawakubali kukanywa, hawaambiliziki, kila kitu wao wanajua. Na mdomo talitali nyingi sana, mdomo sana. Yani wewe ukiwa na neno moja, yeye ana 10 na ngapi? Ana 11. Yani anajiesi kaa cheleani tena kudalizi huku na huku, yani mpaka inabidi umalizie na bao mpaka atulie. Kaa cheleani yani. Hii inakuwaje hii? Mke anatakiwa azungumze kwa kituo, awe chini, lakini wapi anajilesi balaa. Kila ukijaribu kushusha accelerator wapi inajipampu inajilesi tu yani. Hawa ni wanawake masharaka, sifa yao ni machinoas, wanajifanya kila kitu wanajua. Wanawake hawa wanajifanya kila kitu wanajua. Wanawake hawa tabia zao zinasumbua katika majumba. Wanawake hawa kama walivyokuwa wale wanawake wa tamaa, na ndio wanawake wanaojifanya wanajua kila kitu, talitali nyingi. Kuna baadhi ya wanawake mdomo umezidi kama cheleani. Yaani mume ukisema moja yeye ana 11, na kuovertake kila kitu, lazima kuovertake. Jamani, mwanamke ukiwa na mdomo unachanganya sana, hunogi katika ndoa.